Tarehe 28 mwezi huu wa tano mwaka 2023, klabu ya Yanga inakwenda kuandika historia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, historia ambayo watu wengi wanasubiri kuona kile ambacho kinakwenda kujiri. Ni fainali kombe la shirikisho barani Afrika, akimkaribisha USM Alger kutoka kule nchini Algeria. Viongozi wa Young Africans wamezungumza mengi hapo jana, kama uliwasikiliza wakina Ally Kamwe walizungumza kuhusiana na mchezo huo, maandalizi, tiketi zinapatikana katika vituo ambavyo tayari wameshatangaza na viingilio viko wazi. Kinachosubiriwa tu ni tarehe husika, tarehe 28. Zimesalia siku chache kufika siku hiyo ya kihistoria ya kwenda kuishuhudia mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans ana lipi la kufanya? Karibu tuzungumze na mashabiki ambao wakati wote na muda wote wako mbele kuishabikia timu yao, kuisapoti timu yao kwa kile ambacho ninakifanya. Tuko naye hapa Lina Yanga. Karibu Lina hapa tuzungumze. Madam amependeza. Lina, mambo?
Poa.
Mzima?
Mi mzima.
Uko poa?
Niko poa. Watu wanaovaaga miwani wana kitu, wana kitu zai.
Na utafika mbali.
Nitafika mbali. Unamwonaga hata Ally Kamwe waga anavaaga miwani muda mwingine.
Ah, Ally Kamwe naye ana kitu.
Ana kitu, ana kitu yule kaka because ana kismati maana amekuwa afisa habari afu good things are coming. Kwa hiyo ana kismati fulani, let's say. Yaani kuanzia uongozi, engineer wana kismati. Wewe almost 30 years timu haijawahi kwenda fainali. Sisi ndo tunaingia fainali. Huo ni kitu cha ajabu. Lazima useme ina kitu. Am I looking very good or
You are looking very nice.
nimependeza?
Sana.
Usishangae hivi vitu vya silver silver. Mwaya inabidi uwe conscious, uwe yani mwaya usiwe na fedhea ndogo ndogo hizo. You should be smart.
Mechi yenu ya fainali mnajivunia kama mashabiki wa Young Africans, pengine umeshabikia Yanga wakati sahihi?
Mimi nawaza yani Zai mpaka kuna muda I was saying why maybe I could, you know me in Young Africans I don't have almost mwezi wa 11 naenda kufikisha mwaka since I've started to be popular known, people have started seeing me that I'm a fan of Young Africans. Mwezi wa 11 ndo nafikisha mwaka, so I don't have many years in Yanga, so I just ask myself maybe why couldn't I be a supporter there backward back years? I see how the pain it looks like of not getting the results. But now I find myself I've started to support it while it is getting good results, and still unfortunately I'm being happy always. Kwa hiyo ni furaha iliyoje, ni furaha.
Mna furaha wana Yanga.
Alafu ukisema finali specify, so, kuna tuna finali.
Fainali kombe la shiriki. Mna fainali mbili.
Ndio maana nilikuwa nakuelekeza kidogo. Sawa, mimi sio mwandishi ila nimeamua nikuelekeze.
Fainali
Specify tuna finali ya Azam FA, tuna na
shirikisho Afrika.
Afrika.
Hapa tunazungumzia fainali ya shirikisho Afrika.
Yaani Afrika when you talk about CECAFA countries. Sasa Kongo tumeshamtoa Kongo. Tumeshamtoa pale kwenye nafasi yetu, sisi tumeingia sisi. How is it incredible? Incredible. How is it perpetuating it? How is it interesting? Me, if they can be saying that, who is your sibling now? I can say Young Africans is my sibling because it's giving me happiness. Hey, nina enjoy tu yani, maana hata ule mpira wa Singida, mimi Singida sikuenda sawa. Lakini Mayele aliongea fact. Alisemaje? Hizi timu ndogo ndogo zikija kupambana, zikija kukabiliana na Yanga zinaikamia, utafikiri yani mpaka utajiuliza hivi ndo Tanzania Prison inayochezaga na Mbeya City. Nilisema yes, umeongea fact kwa sababu yani wanaikamia, wanataka labda wapate namba pale, viongozi wa Yanga wapate wachezaji. Ndio maana unakuta watu kama kina Azizi Andabwile kwenye mechi ya Singida ulimuona percent yake ilikuwa nzuri, wakina Benedict wale na nili goalkeeper amefanya saves nzuri na msifia kwa kiwango chake, lakini wanaonyesha huo uwezo wakiwa wanacheza na Young Africans ili labda wapate ile wanasema yani wapate papatu papatu, wanaweza wakapata uwezo wakasajiliwa Yanga. Lakini no, things are not like that. As we want players who are players kama Bacca.
Baka pale unamuona. Yaani tunataka wachezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo wasijisumbue hizi Ruvu Shooting. Kwanza imeshuka daraja vile. Imeshuka daraja. Yule nani anaitwa nani? Masau Bwire. Yaani huyu Masau Bwire, Mungu wangu. I should Nitamisije, alikuwa anasema Msonda tunaenda kucheza ngoma kama ni msondo ngoma.
Tamisi.
Ameona sasa. Yaani ndio maana nasemaje, don't talk too much, leave us other words for, yani should be kept for another days. Yani tunza hifadhi ya kesho, akiba iozagi. Hey. Sasa unaropoka ropoka Msonda, mna Msonda unaona anafanya kazi gani saizi? Can you compare him with the players of Ruvu Shooting? No, you cannot have that fact, my dear. Hey, kwa hiyo when it comes to Young Africans, ngoja niweke miwani yangu zai. Hey, tuna kitu.
Watu wa Yanga mnaringa sana. Yanga mnaringa.
Alafu nimeweka na uwaya sasa hapo.
Watu wa Yanga mnaringa.
Nikiweka Yanga, nikiweka na kabila yangu muwaya.
Tunateseka mjini.
Utateseka sana.
Mtaani vipi watani zenu?
Watani zetu sasa hivi unajua hawana kombe, lakini wanachopambania sasa hizi wameanza na wanafanya advertisement, matangazo ya kusajili.
Ya nini?
Wanasema eti tunasajili mchezaji kutoka FC Lupopo. Wanahitaji hiyo timu Lupopo. Tutasajili mchezaji kutoka Orlando Pyramids. Nikasema vina muda hivi. Sawa dogo alikujaga lakini vikaishaga tu. Ndio maana ndo kilichobaki. Yaani sasa hivi wanafanya propagandas, they advertising there and here. Juzi Ahmed Ally akaenda na timu ya Yanga. Yaani uone ana mshipa wa aibu.
Dodoma.
Ana mshipa wa aibu.
Alienda Dodoma bana bungeni.
Kwenda sikia nikwambie sai, angepanda ndege nyingine basi.
Ikulu.
Wewe kama ni msemaji usitake kuzalilika bwana. Panda ndege nyingine, usipande na ya Yanga. Ile ni kiki ndugu yangu. Yaani ana mshipa wa aibu yule afisa. Wewe unapanda ndege na it's like today umuone Engineer Hersi au umuone Ally Kamwe anaenda kupanda basi la Simba. What do you expect there? Yaani mimi nakwambia ukweli, kusema za ukweli, hata kama ndege ni hiyo hiyo, lazima ailishe safari aje nanilia apande flight inayoenda let's say usiku. Maana flight zipo nyingi in Tanzania, hadi mama akatoa air inaitwa Air Emirates. Hebu nipigie ni namba Zai, najua wewe unajuana na viongozi huko, namba nipigie propaganda angalau niende na nili.
Nikupigie propaganda uende Algeria.
Niende Algeria.
Passport ipo?
Sasa ni hicho sasa ndo kinani kama sina chochote hapa, hata cheti cha kuzaliwa sina ndugu.
Sina passport. Lina, fainali ya tarehe 28 ni fainali ngumu au ni mechi ngumu kwenda kuishuhudia nyie kama mashabiki?
Ni fainali ngumu kwa sababu Zai almost hawa USM Alger walishatufunga mabao, ilikuwa 2018, almost 2018 mechi za kurudiana wametufunga mabao ya nje ndani almost kama 5 kama sikosei. Kwa hiyo ni siwezi kusema ni timu mbaya, na niseme wachambuzi wote watakaochambua kwamba haya USM Yanga hatoki kwa nanili kwa USM Alger, wanyamaze mapema maana wataaibika. Na kama mtu una beti, mimi naona tu bora uipe Yanga mazima, kwa sababu moto tulionao ndugu yangu hauzimiki. Ukiona hadi wachungaji wameanza kuihubiri Yanga makanisani, ujue hadi Mungu tuna utukufu wetu mbele za Mwenyezi Mungu. Hadi wachungaji wameanza kusema Yanga inashinda, Yanga inashinda. Yeah, like that. So how is it interesting? How is it interesting to be a part of a fan of Yanga?
Sema sasa hivi sio kivumbi na jasho, ni why not us? Kwa nini sio nyie mashabiki wa Young Africans? Kwa nini sio viongozi na wachezaji kwenda kushuhudia kombe la Afrika likija Tanzania?
Yeah, why not us? Ndio maana hata viingilio ni vya hazi, vinaonyesha kwamba who you are Young Africans. Huwezi kuweka viingilio vya njanja wakati sisi Wahaya waga tuna hela, tuna hela zetu zimekaa. Weka viingilio. Mimi whenever hata ingekuwa 50,000 VIPB mimi ningekaa pale. Ndo chance yangu ninayokaaga. Mimi siwezi kukaa na watu nikaanza kusukumana. I should stay at a place which is safe and settled so that I can watch the football, so that even if I can be supporting and cheering to my team, I can be seen. Vitu kama hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo na viingilio ni niseme are flexible. They are favorable to us Young Africans. Kwa hiyo huwezi kumkuta Young Africans member analalamika kisa viingilio. Watakaolalamika wamevaa jezi za Simba au wametumwa kudadeki, wamepewa hela waje waikashifu timu yetu.
Nataka kufahamu siku hiyo Lina unatokaje kwenda kuitazama mechi ya fainali Benjamin Mkapa?
Is that sijui nisuke. I'm just planning the way I will make myself.
Siku hiyo nitaonekana wa tofauti.
Tofauti.
I will just go and make, yani nitapaka na makeup, huenda nitaweka na kope so that I can
Kila kitu kitakuwa kizuri.
Kila kitu kitakuwa kizuri zai, maana hii mechi hivi unajua fainali wewe. Yani it's a talkable thing. Ni kitu ambacho yani in Africa kwanza
Ukitaka kumwelezea shabiki wa Simba kwamba Yanga yuko fainali kombe la shirikisho barani Afrika, unamwambiaje mpaka akuelewe? Maana kuna mashabiki wa Simba wengine wanasema kama
wanasema eti timu dhaifu. Kama
wewe ukitaka kumwelewesha kwamba mko fainali, unamuelewesha kwa namna gani?
yani ngoja nikuwe, tunaenda kwa evidence na protocol na fact. Unamuelezea kwa fact zinaonekana. Kama hii ni nanili, ni nini, ni klabu la malu, ni nanili, ni kombe la malosers, why couldn't you enter and go at the semi-final and go until to the final? Kwa nini ukwenda wewe mpaka ukezebu kwamba ni kombe la malosers? Kama finali unaiona ni ya kitoto, Marumo Gallants unaona wa kitoto, sisi hatuandikii mate. Next season is coming, mtaenda kukutana na timu either ambayo labda let's say tuone inayoifuata, si unajua Marumo imeshuka daraja, labda ile inayofuatia kwa juu mwende kukutana nayo mjipime kwamba labda ina kiwango gani. Oh, whenever it happens mnaweza kukutana na hiyo Marumo Gallants, ndio mtajua kwamba ni timu dhaifu au ni timu yenyewe. Na kama unaliona hili kombe ni dhaifu, wewe ushawahi kulileta Tanzania? Na hapana, lazima mimi atanijibu hapana, hata nijibu yes. Na aliwahi kushiriki kombe ambalo yani sijui kombe gani lile lilikuwa la, yani sijui kombe la washindi ndo walikuwa sijui wanaliita vile, yani kombe ambalo almost when you talk about it this years, ni kitu ambacho ni past, yani hata akikumbuki hata kafu. Kwa hiyo no any way you cannot late to congratulate Young Africans kwa kitu unachofanya man.
Tampa evidence.
Mimi evidence, unaona nimeongea kwa fact hapo. Nimeongea hizo ni fact my dear. You should talk with evidence so that no one can ask you a question that why not, why this, why not us?
Lina, unaamini mtakwenda kuujaza uwanja sasa wa Benjamin Mkapa? Tumalize.
Mimi naamini bwana uwanja utajaa kwa sababu unajua nini, nikwambie Zai, mama kwanza ameshatoa tiketi 5,000 na I believe watu wengine, nimekuja kugundua taifa la Tanzania linapenda football. Wewe uliona Marumo Gallants ile ndo bure. Just imagine bure.
Bure, free.
Ile ndo free. Mimi nilikuwa naona mashabiki wa Yanga tu ndo wanafanya kazi, afu wanasema ile ndo bure. Just imagine wangefanya bure hapa Benjamin Mkapa. Sisi tungekuwa tunaona yani majukwaa yote yamejaa. Watu 60,000 wote wangeingia uwanjani. Just imagine sasa viingilio ni 5,000. Wewe utaniona, believe me, you will ask me, I will be to the pitch. I will be to the stadium. This trophy, it must be ours. Why not us? Yani uwanja unaenda kujaa ule. Yani unaona VIP utashangaa ziko sold out. 100,000. Utashangaa ziko sold out. Pale tuna mapochi nene Yanga. Hey, we are small Bill Gates. Yeah, like that. Ndio maana nakwambia hivyo. Na VIP B wasiponunua mapema watu na wataarifu zitaisha haraka. Sasa hizo mzunguko Mungu wangu eh. Sasa hizo yani mimi hata nikiamua ninunue kumi kumi kwa watu nanunua.
Toa ofa.
Over.
Shukran sana Lina.
And na washauri watu wahame timu naona tunawakaribisha.
Ehe, unawashauri nini? Mnaruhusiwa, mnawakaribisha.
Haya, I will buy them nitawanunulia jezi, almost jezi za msimu huu zimeshuka bei. I will be affordable of them. Nitawanunulia jezi, afu wasisahau kunifollow kule Instagram, natumia Lina OG. Lina OG, natumia hilo TikTok Lina OG. Yaani wasisahau kunifollow jamani, wapenzi wangu. Najua mnanipenda sana. The English it is flowing fluently. So all not you will
Wana Yanga kizungu kingi, tinge fainali.
they will be enjoying this.
Semaji lenu wanajiita semaji la fainali.
Yeah, semaji la kafu, almost kafu. I'm saying
Kati ya Ally Kamwe na Ahmed Ally, nani ni semaji la CAF hapa tu?
Sami Ahmed Ally anatangaza mpira, anaongea kama anatangaza mpira, unaniambia eti ni
Ahmed Ally ni semaji la CAF. Kwa hiyo kati ya Ally anajiita semaji la fainali, wewe umesema Ally ni semaji la CAF.
za kafu kwa sababu when you talk about kafu ni unajumlisha vitu vyote vya mpira kafu. Ni semaji la ni nanili Ally Kamwe.
Kwa hiyo nani ni semaji la CAF kati ya Ally na Ally Kamwe? Ndo semaji.
Ndio usemaji la kafu. Wewe usemaji la kafu unaishia wa robo bwana, mwaka robo.
So those things, you even if you can be doing simple calculations and minimum calculation, you are concluding them exactly to a great answer, my dear. My sibling is Yanga bwana.
Shukrani sana.
Eh.